Kwanza awali ya yote, salamu alaykum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukutanisha hapa leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kifupi ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho na Tabora, hivi ninavyozungumza na nyinyi natoka mazoezini na kikosi tumeacha mazoezini kule. Kwa hiyo tunajua tunacheza na Tabora, timu nzuri, washindani. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu kama hiyo yamekamilika. Haijalishi wako wapi, wana matokeo gani, wanafanya nini. Sisi kama Simba tunajiandaa kucheza na timu ambayo nayo inashiriki Premier League. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu ambayo inashiriki Premier League kama sisi, kwa ujumla mpaka sasa hivi zaidi ya 90% yamekamilika, kwa sababu sisi ni binadamu na mechi ni kesho. Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea tu wachezaji wetu, Mungu awajalie walale salama, washinde kwanza leo salama, walale salama na kesho waamke salama, wakatimize wajibu wao kesho.
Mwalimu, tunafahamu ya kwamba hakuna mchezo rahisi ndani ya ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Umelizungumza hilo hapo awali.
Naam.
Je, nafasi waliokuwepo Tabora United inawezekana ikazidisha ugumu zaidi kuelekea mchezo wa kesho?
Ndio maana kauli yangu ya kwanza nimesema hakuna timu rahisi, wala tuangalie timu ina matokeo gani au wako kwenye position gani, kwa sababu hayo matokeo na position ni ya kwao, sisi hayatuhusu. Kinachotuhusu sisi ni kupambana na wao. Kwa hiyo hatutajali wao kwenye hali gani, sisi tutapambana nao tukiamini kwamba ni timu nzuri, iko kwenye ligi na inataka kushindana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kushindana nao kwa sababu ni washindani wenzetu.
Okay, maswali kwa mwalimu?
Na mwalimu, kwanza hongera sana kwa matokeo ya mchezo uliopita.
Asante.
Pia najaribu kurejea mchezo uliopita, namna ambavyo mlikuwa mkicheza, mlikuwa mkifanya build up zenu vizuri kuanzia nyuma mpaka kwa lango la wapinzani.
Ndio.
Mmekuwa mkitengeneza nafasi nyingi sana kutoka kwa wapinzani, lakini kumekuwa na umalizaji ambao si mzuri zaidi katika nafasi ya wapinzani.
Ndio.
Je, hii limetumika kama somo kuelekea mchezo unaokuja?
Asante. Ni kweli, unajua mchezo wowote hata mpate matokeo mazuri kiasi gani, lazima kutakuwa kuna mapungufu, kwa sababu ndio mchezo wa mpira ulivyo. Kwa hiyo baada ya mechi ile, hivi ninavyokuambia toka mazoezini, moja ya kazi hiyo ni kwenda, kuna mazuri yalifanyika ambayo akapelekea sisi tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri, sio? Lakini yale tumeenda kuendeleza ili yawe mazuri zaidi. Lakini kuna mapungufu pia yalijitokeza kwenye mchezo ule. Pia turudi kwenye viwanja vya mazoezi, tumeenda kuyafanyia kazi, yawe tuyapunguze, si kama sikuyapunguza kwa asilimia kubwa, basi ikiwezekana kuiondoa kabisa, ili mchezo unaokuja tupate ufanisi uliokuwa mzuri.
Swali?
Kocha, ni kama misimu 9 hivi imepita toka Simba amalize nafasi ya tatu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na hali ilivyo sasa hivi kwenye msimamo mko nafasi ya tatu. Labda kuna pressure aina yoyote ya kuliongoza hili kundi kuhakikisha kwamba mnamaliza katika nafasi nzuri zaidi ya ile iliyopita?
Asante kwa swali lako. Inaonekana wewe ni mtabiri, una taaluma ya kutabiri eh? Sasa mimi sio mtabiri, mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu. Ninachoweza kuzungumza ni cha uhalisia kwamba sisi tutakwenda kushindana na washindani wenzetu ili kuhakikisha baada ya ligi kumalizika ndio tutajua tumesimama hapa. Wewe utabiri uko nao, hongera bwana. Mimi bahati mbaya sina taaluma ya utabiri.
Swali kwa mwalimu? Okay.
Mwalimu, naomba nirejee mchezo uliopita. Jaribu kuangalia mchezo uliopita, tuliona katika kipindi cha pili cha mchezo timu ilikuwa na hali kubwa sana baada ya maingizo kadhaa yalileta faida na kunufaisha Simba kupata goli la pili.
Ndio.
Maingizo hayo yamekuwa ni kwa wale wachezaji ambao walikuwa wachezi mara kwa mara, lakini impact ya timu ya Simba. Je, tutegemee maingizo mapya zaidi katika mchezo unaokuja?
Asante na swali lako la kizushi. Lakini labda niwaambie kitu kimoja. Mchezaji yoyote ambaye anasajiliwa na timu yoyote, kama watani zangu Nyamwezi huko Tabora, wachezaji walio wasajili wamewasajili kwa ajili ya kuitumikia Tabora, au sio? Na wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba nao wamesajiliwa ili kuitumikia Simba. Kwa hiyo kutumikia Simba ni wajibu wao. Kuna haki na wajibu. Kwa hiyo kuitumikia Simba ni wajibu wao kwa mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba. Kwa hiyo usishangae kama utaona wachezaji wengine wanacheza. Usishangae mwiko, kwa sababu wale ni wachezaji wa Simba. Hakuna ambaye tumemkopa kutoka kwingine kokote.
Swali la mwisho. Okay, sawa.
Nakupa bonus.
Kocha, umezungumza hapo kuhusu mazoezini na wahakikishia mashabiki wa Simba na wadau wa soka kwamba mchezo uliopita matokeo mazuri yameboost au kuongeza morali kwenye kikosi, na mashabiki pia unawaambia nini?
Asante. Kama nilivyosema awali, ukimaliza mechi kisha malizika ile, ni kwamba ni mwanzo wa mechi nyingine. Na katika mechi ambayo tumecheza juzi, pamoja kwamba tulipata matokeo mazuri, lakini kama nilivyosema awali, kuna mazuri na mapungufu. Kwa hiyo tukirudi kwenye viwanja vya mazoezi, tunachokifanya ni yale mazuri kuyafanyia mazoezi ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yajitokeza katika mchezo ambao tulishinda, kwamba kuyafanya kwa kiasi kikubwa, kama sio kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, ni kuyamaliza yote. Lakini lengo ni kwamba ili uweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata, basi mchezo uliopita ndio unakupa picha ukafanye nini katika mchezo ujao.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante sana na ubarikiwe bwana.
Asante sana.
Salamu alaykum.